Mtanange unakwenda kuanza punde si punde, Simba Sports Club wakicheza na KMC wana Kino Boys, vijana kutoka wilaya ya Kinondoni. Itasimamiwa na mwamuzi Heri Sasi pale katikati akisaidiwa na Sudi Lila pamoja na Hamad Rashidi, na mezani atakuwepo Ramadhani Kayoko, wote wanatoka Dar es Salaam. Kenya Ali Mwambunguni, John Raphael Bocco mchezaji bora wa mwezi Novemba akipata zawadi yake au hundi ile ya kuonyesha kwamba amepata milioni 1 kama mchezaji. Kumbuka mchezaji bora pamoja na kocha bora wa mwezi wanapata shilingi milioni 1 moja. Mchezaji akipata milioni 1 kutoka kwa wadhamini wa ligi kuu Vodacom, wakati kocha akipata pesa milioni 1 kutoka bodi ya ligi. Kikosi cha Simba hiki na Erasto Nyoni na Pascal Wawa katikati, lakini mbele kule ni Chama na Bocco ndio atakuwa akiongoza mashambulizi ya kuhakikisha kwamba anaendelea kufunga Bocco dhidi ya mwenzake Kaseja, lakini Kaseja akitaka kuhakikisha kwamba haendelei kuwa mteja wa John Raphael Bocco ambaye amemfunga zaidi ya magoli 10 walipokutana. KMC mbele kule ni Lusajo, huyo ni Sven van der Broek, mmoja kati ya makocha ambao ana msimamo kweli kweli wakati mwingine. Huyu ni Johnny Simkoko, mmoja kati ya makocha wa muda mrefu, kipindi kikubwa sana mimi wanaita Kapombe. Basi shughuli inakuwa nyingine. Kabumbu limeanza uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke. Samiru Yasin Saidi tumbukiza ndani tena kwa Shomi. Shomari Kapombe anaitumbukiza ndani kule, bado Zamir jepesi ile kwa Juma K Juma. Samiru Yasin Saidi tumbukiza ndani tena kwa Shomi. Shomari Kapombe anaitumbukiza ndani kule, bado Zamir jepesi ile kwa Juma K Juma. Mtaalam ndani kwa Miquissone, kampigia mtu mwamvuli ule utamsaidia Juma. Free kick anapata Simba. Miquissone, Shomari Salum Kapombe weka ndani ile kwa Luis Miquissone ndani ya boksi sasa. Miquissone bado anaitoa nje kwa Chama, cheza Juma Kaseja. Pale lazima usikilizie nyonga. Alipima, alitaka kumjaribu Chama, katikisa kibiriti kama kuna njiti. Juma Kaseja akamwambia kimejaa njukuti. Tabata Bocco. Nungu nungu Jonas Mkude. Kaetio tena 1-2. Mkude. Maridadi sana ile Shomari anamvalisha mtu mwamvuli. Shomari wewe leo mbona hata sio Ijumaa? Ana kisa chake ile na Chachala Muya Arusha pale Simba na Yanga 4-4. Erasto Nyoni. Isa Manofu ile sio Chachala Muya, ilikuwa Isa Manofu. Chezewa ndivyo sivyo John Bocco, free kick ikielekezwa KMC. Emmanuel Mvuyekure. Maridadi ile kwa Hassan Kabunda. Kabunda tumbukiza ndani chini chini kule. Mvuyekure cheza uzuri. Aishi Manula. Miquissone tumbukiza ndani huku. Bado anazagazaga. Bocco anamwachia namna gani Mkude anababatiza. Naeka kwa Ali Ramadhani Oviedo. Oviedo anatumbukiza ndefu ndani kule. Kaa uzuri. Ndosha yake haswa yale tuliyozoea. Haya, kabumbu limepita. Nafasi ile kwa KMC inaingizwa ndani huko na kaa uzuri. Erasto Nyoni kona. Timu ya taifa ya vijana under 20 ya Saudi Arabia kule. Oviedo anatumbukiza kubwa. Gonga Samatta ile. Kiki. Mohamed Samatta. Samatta anatawala dimba pale kati. Bado anao yeye. Shatulia ili jina kubwa sana kwenye fani lakini kaupoteza sasa. Simba 0 KMC 0. Sio Ilala, sio Kinondoni. Mambo bado magumu, 30 dakika hazipo. Hizi ni sekunde za dakika 31. CJ Pascal Wawa anaambiwa cheza kwa rangi ya njano, yani kwa usalama zaidi. Alikuwa anaondoka Kabunda ile, na wao wanajua Kabunda angemwacha nusu hatua. Shomari Miquissone kaa Nzuri Mvuyekure Emmanuel, fiki kwa kipata KMC na anajisachi Kitangile, ameandikiwa mtu kadi ya njano kwa Emmanuel Mvuyekure, ndo tatizo lake. Chama kaondolewa kwenye reli, mwamuzi anamemeza filimbi. Kenny Ali Mwambungu, Reliant Lusajo, Reliant Lusajo alivyopiga anajua mwenyewe. Ama Metangulizwa ile kwa Shomari Kapombe, nafasi nyingine kwa Simba hii. Tumbukiza ndani nzuri, gonga kichwa kile kao nzuri Juma Kaseja Juma. Juma we. Tumbukizwa ndani ile akagonga kichwa, lakini Juma Kaseja Juma. Ambezo nimezidaka tangu miaka 90. Mwenda Mohamed Samata. Weka tena kwa Israel Patrick Mwenda wa kuijaza ndani kule. Bado nafasi kwa Emmanuel Mvuyekure. Oho, Lusajo. Mvuyekure. Reliant Lusajo. Lusajo kubabatiza. Ali Ramadhani Oviedo. Oviedo anatumbukiza ndefu ndani kule. Kazure Rasto. Kwa ni vidambu dambu tu vilivyotokea ndani ya dakika hizi ambazo ni karibu 35 sasa. Watu wakionyeshana vihendo. Vitu mafuta mafuta. Nimeshuhudia kanzu kadhaa hivi, lakini si mbaya, Ijumaa inakaribia. Kwenda nje, goal kick, Boko akiomba kona. Nitegemea pengine ingekuwa kona. Mwamuzi akasema hata mbe. Francis Kahata. Wai. Kahata. Shomari tumbukiza ndani ya mjini kule. Namna gani? Bado inazagazaga, ondosha maridadi. Maana ile tiktaka ya kulazimisha. Kwa ndefu ndani huku Wawa na Lusajo. Filimbi imesikika ya mwamuzi. Kunani? Offside. Offside wameanza haraka haraka. Very tight offside. Ah, Chama wewe. Haya Chama. Chama anaingia kwenye boksi maridadi ile. Toa nje Ali Ramadhani Oviedo. Ni mwa kipindi cha kwanza hapa. Pamoja na kushikwa shingo, lakini wapi akagangamala. Kamwambia Kahata hiyo, lakini ikawa ndefu sana kwake ile. Chota Chama. Tumbukiza ndefu ndani kule, Kaseja ameenda amepangua ule mpira. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika kwa filimbi ya mwamuzi Heri Sasi wa Dar es Salaam. Naam, tumerejea tena kwenye kipindi hiki cha pili, mwamuzi Heri Sasi akiambia weka mpira hapo ili tuweze kuanza. Amekwenda kwenye bench Aishi Salum Manula ameambiwa we pumzika, hujafungwa, hatuna shida na wewe, lakini kakae kwanza kwenye bench, na nafasi yake amechukua Beno Kakolanya. Yes, mwana Mbeya amerudi langoni akipewa dakika 45 zilizosalia na yeye apambane pambane. Na Medie Kagere ameingia kuchukua nafasi ya John Boko, yani mtu wa mbele na wa nyuma. Simba wamefanya mabadiliko hayo. Kipa alifanya lolote libaya? Hapana, maana ni bila bila. Mbele goli alikupatikana, pengine kuna sababu huko. Kapombe mwana Kijenge mwanama Chama rudisha chini sana ile Miquissone Kazuri Andrew Vincent Chikupe metunguza ndefu ndani huku, bado inazagazaga, inamkuta Kahata pembeni ndani ya boksi. Kahata anaingiza ndani huku, Kazuri Jean Baptiste Mugiraneza. Chama Louis Miquissone. Miquissone anatumbukiza ndani kule, papatu papatu ile, mwamuzi anasema hapana, penalty haijawahi kuwa hivyo. Aitumbukiza ndefu ndani kule, Kaseja katoka akaicheza na Kaseja akienda huwa haikosi, huenda sidake lakini huwa haikosi. Kazuri Kenny Ali Mwambungu. Chama. Chama amesusa ile anakunjuka shuti ile Konde Boy. Nataka kusikia Rawe naye karibu, alafu awe anaongea Kireno. Kwa maneno anatoka mpaka anajiuliza ndo kaongea nini. Goal kick hata Francis. Amecheza ndivyo sivyo Hassan Kabunda. Ya kwanza Tanzania kuitwa ninja alikuwa baba yake yeye. Kadi ya njano akipewa Hassan Kabunda. Chama wewe, usifanye hivyo. Hey, Konde Boy Miquissone ingiza ndani kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, nafasi kwa Simba ile. Andrew Vincent Chikupe. Wai Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Weka ndani kule kwa Medie Kagere. Medi anatumbuka. Papara. Ali Ramadhani Oviedo anatumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Simba kule. Kazuri anaunyaka mpira ule. Beno Kakolanya. Jina. Luis Miquissone. Yehe, nafasi ile kwa Simba. Hautaki nikutaje, kukutaja tu nataka kufanya jambo hapa. Imani ya Kiswahili ufi mapema. Unatajwa unatokea unapoteza. Kapanda mbele Wawa. Wawa akachezwa faulu na mwamuzi kakubali. Sasa anachogomba nini? Na faulu ndo hivyo imekudondokea. Zimbwe Junior anaichopu ndani kule. Kazuri Andrew Vincent Chikupe. Jaribu shuti la mbali linababatiza tu lile. Ilikuwa na nguvu kubwa. Haya, Kabunda foul. Ile lazima iambatane na kadi. Inaweza isiwe kadi. Kadi ya njano kwa Mkude. Hahitaji kujua sana sheria kwenye jambo hilo. Hata yeye mwenyewe alalamiki. Sasa unaweza kukuta kibanda umiza, refa refa refa. Aliopewa kadi mwenyewe alalamiki. Samata kaupoteza. Chama ametambariza sasa kwa Luis Miquissone. Kahata yuko ndani, ameonekana, hajaonekana maskini. Miquissone bado papatu papatu ndani ya box ile. Namna gani? Kazuri Andrew Vincent Chikupe anautoa nje. Luis Miquissone alitumbukiza ile kwa Mzamiru Yasin, kwa Shomari yule, lakini contra Mugalu anataka kuchukua nafasi ya mtu, lakini pia Kevin Kijiri beki wa kulia anaingia nafasi ya Mohamed Samata. Sasa ukisikia mabadiliko ya kiufundi ndo haya ya midfield namba 8, haya ndio mabadiliko ya kiufundi. Ngoja tuone watakwenda kujipangaje. Atacheza fullback, alafu Israel Patrick aingie ndani. Wakati huo pia Chris Mugalu ameingia. Chris weka tena kwa Chama. Kagere yuko ndani kule. Chama kautoa nje. Mugalu, Zimbwe Junior, Mohamed Hussein, goal kick. Sasa wajina wako tumepiga shuti lile kwenda nje ya lango, ila chaguo lake lilikuwa sahihi, maana tayari Kaseja alishaja upande wa kulia, ila yeye target yake ilikuwa sawa sawa. Watimbue ile na imewekwa pembeni huku sasa kwa Kahata Francis ndani ya boksi, ndio ile inaitwa tumwachie Mungu. Aliingiza cross kubwa, wakati mwingine kubwa sana huwa zinakera eh. Anaingia Paul Peter yule mshambuliaji msumbufu, anakwenda nje. Reliant Lusajo leo siku haikuwa nzuri sana kwake. Kubwa ndani kule kwa Mugalu. Chama kama ana gundi hivi. Chama tumbukiza ndani kule, nyepesi sana ile kwa Juma K Juma. Juma K Juma ameumiliki vizuri, alikwenda ile Clatous Chota Chama akaitumbukiza ndani, lakini Juma K Juma akauweka sawasawa kwenye dimba lile. Francis Kahata, Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndani ya boksi. Zimbwe Junior nafasi ile kwa Simba, bado anazagazaga, bado anaondosha, anafunika, ni penalty. Heri Sasi anasema ni penalty. KMC baadhi wanalalamika, wengine wanacheka kwamba imekuwaje penalty.
Thibitisho kwamba ni penalty ni ngumu. Medie Kagere eneo la katikati, kwa lolote ambalo litatokea, Medie Kagere amesharuhusiwa kufanya hivyo. Medie Kagere anaitanguliza Simba. Medie Kagere Terminator alimisi sana kuziba jicho lake moja. Amerejea sasa baada ya ukame wa muda mrefu, ambayo ni tafu kweli kweli. Kama anataka kupiga kagesi tu kidogo, Kaseja akalala, ikaenda upande wa kushoto kwa golikipa. Hatimaye baada ya dakika zaidi ya 75 Simba sasa wanashangilia kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Chama cheza tena, jaribu shuti la mbali ile, lakini akaa zuri Juma K Juma alijinyosha kidogo Mohamed Hussein. Kwenda akatoa ile unungunungu wake kwa Kevin Kijiri. Medie Kagere kauweka mbele, watu wakimbizane huku. Mugalu na Mwakenda Kaseja ametoka maridadi sana. Moja ya sifa ya Kaseja, akitoka lazima mpira akutane nao. Patrick Mwenda, rabona yake imegoma ile kwenda kwa Kijiri. Sasa dimba la kati pale kalimiliki yeye. Wawa Beno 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 Beno, nafasi ile kwa KMC. Oho, Popita Mbuya kure, Mbuya kure, kauzuri Wawa. We Beno wewe. Oho, Beno kakolanya. Hilo likawa kosa la mwaka. Paul Peter alipata kigugumizi pale. Alipata kigugumizi. Mvuye kure naye akataka kutuliza ndo apige, shughuli ikawa nyingine. Mvuye kure uzoefu nao, Aishi Manula alishaziba mdomo akasema du. Chris Kopa Mugalu tumbukiza ndefu ndani kule kumtafuta Medie Kagere. Medi toa kwa Luis Miquissone, nyavu za jirani. Kenny Ali Ramadhani Oviedo. Oviedo kisha kwa Israel Patrick Mwenda, anajaribu mwenyeji shuti likubwa kwao wao sasa. Hehe, Chama Chama, sekunde zimesalia. Chama weka kwa Luis Miquissone, anajitangulia ndani ya boksi. Miquissone, nafasi ile, goli la pili. Chris Mushimba, offside, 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 offside. Wameshaanza haraka haraka, iliyowekwa kule kwa Luis Miquissone. Naam, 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 dhahiri hiyo. Kwa lugha ya miaka ya 90 kushuka chini tunasema wala haina ngendembwe. Naam, dakika 90 zikimalizika, goli moja la Medie Kagere kwa mkwaju wa penalty likiwapelekea Simba alama tatu muhimu na kuwafikishia alama 32. Wawa na Erasto akienda kumpongeza golikipa kwamba baba almanusura, lakini sio mbaya, usirudie tena. Na kabumu ndo limemalizika hivyo. Simba Sports Club goli 1, KMC 0. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Azam Sports 1.